Wanawake ni nguzo kubwa, tukiamua mambo yote tunaweza. Wakati ni sasa, tusimame, tusonge mbele, hakuna kushanga, tushikane mbele kwa mbele.
Tunapoadhimisha siku ya wanawake duniani, mwanamke ana nafasi gani katika kusambaza Injili ya Yesu Kristo? Katika maandiko tumeona wanawake wengi waliofanya kazi sako kwa bako na watumishi wa Mungu ili kuifanikisha Injili. Biblia katika kitabu cha Wafalme wa Pili 4:8-10 tunamwona mwanamke Mshunemi ambaye alimwambia mumewe wamjengee Elisha chumba na kumhudumia anapoeneza Injili. Mbali na Maria Magdalena pamoja na dadake Martha, wapo wanawake wengi waliojikita katika kumtumikia Mungu, akiwemo Dorcas au Tabitha miongoni mwa wanawake wengine. Mwanahabari wetu Hamisi Kombe aliingia nyanjani kupata kujua, je, nafasi ya mwanamke wa sasa katika Injili ni gani?
Shukran sana mwenzangu Janet Mumbi. Moja kwa moja tunaelekea eneo la Entry hapa mjini Malindi ili kukutana na Mama Janet Kiti ambaye ni mchungaji mlei au msaidizi wa mchungaji katika kanisa la Kianglikana la St Mary's Pro Cathedral eneo la Maweni hapa mjini Malindi. Lakini sadfa iliyoje, katika kusafiri kwangu na kutana na mwanadada ambaye ni mhudumu wa bodaboda. Wacha tupate mawili matatu kutoka kwa mwanadada huyu anaponibeba tukielekea kwa Mama Janet Kiti. Unaitwa nani dada?
Majina yangu ni Masafari.
Na kwa nini uliamua kufanya hii kazi ya bodaboda na sio kazi nyingine?
Nilifikiria tu kutafuta pesa, kaamua kujiunga na hiyo sekta ya bodaboda, jitafutie maisha.
Labda kwa wale wanaoweka dhana kuwa hii kazi ni ya wanaume pekee, unawaambiaje?
Hii kazi si ya wanaume pekee, kazi ni kuamua tu venye utajiamini na kujitoa, utafanya vizuri zaidi ya mwanaume. Yenyewe kwanza hakuna kazi rahisi, kitu cha kwanza ujitoe, wakati, nguvu zako. Kwa hivyo hakuna kazi yenye ni rahisi, ni kuamua tu kufanya. Na hii kazi wengi wanaiogopa kwa sababu kitu cha kwanza wanasema hii kazi ni ya wanaume, lakini si ya wanaume, na hakuna kazi ambayo haina challenge.
Asante. Na umekuwa katika sekta ya bodaboda kwa muda gani?
Sasa hii 5 years najivunia venye natafuta pesa yangu mwenyewe, kitu cha kwanza najituma, nilijikuta tu ninafurahia hiyo kazi. Naingia asubuhi, nikitoka sikosi hela yangu. Kwa hivyo hiyo kwangu najivunia sana.
Je, umeolewa ama upo single?
Nimeolewa, niko na bwanangu kabisa.
Na mume wako anazungumziaje swala la wewe kufanya kazi ya bodaboda?
Kwanza anasikia raha sana, huwa inambamba sana. Kitu ya kwanza mimi sijafanya kwa kichwa yangu, tumekubaliana. Hivyo nikitoka nikifanya bodaboda najua bibi yake yuko mahali fulani akifanya hiyo kazi.
Na yeye mwenyewe anafanya kazi gani?
Ye pia ni boda.
Oh, kwa hivyo mko stage moja hapa.
Hata tumetenganisha stage, but sector ni hiyo hiyo, ofisi ni hiyo moja.
Na kadri tunavyoendeleza mazungumzo na Bi Neema Safari ambaye ni mhudumu wa bodaboda wa kike hapa mjini Malindi, bila shaka tumewasili anapofanyia kazi mama huyu Janet Kiti ambaye nimekueleza hapo awali ya kwamba ni mchungaji mlei katika kanisa la St Mary's Pro Cathedral. Wacha tukapate kusikia kutoka kwake.
Na leo ikiwa tunaadhimisha siku ya wanawake duniani, ni furaha yangu kusema tu kwamba nafasi ya mwanamke katika kueneza Injili ipo. Mwanamke ni mtu muhimu katika kila vitengo. Kama amemjua Mungu, hata matendo yake tayari ni Injili. Roda alikuwa katika mji fulani na ni mama ambaye alikuwa ni kijakazi tu. Wakawa Wakristo wamekusanyika kwa ajili ya kuombea hoja ya Petro akiwa amefungwa gerezani. Na katika hali hiyo wakakusanyika kama jamii katika mji fulani, wakawa wanaomba. Alikuwa anaomba kisha anasikiza mlangoni, je, haya maombi Mungu anasikia? Kuna jambo Mungu ataenda kutenda? Na anaenda mlangoni anachungulia, mara akaona Petro, akarudi kwa ile umati akamwambia basi Petro anabisha mlangoni. Na sasa ule kiherehere kwake kuleta manufaa. So mimi nataka kusema kwamba mwanamke ni kitengo muhimu katika maisha ulimwengu huu.
Ni vipi kuhusiana na imani za madhehebu na dini fulani kuwa wanawake hawapaswi kuongoza katika ibada?
Tunaona kuna changamoto na dhana ya wanadamu. Hata huko miaka ya nyuma, babu zetu, ilikuwa mwanamke hawezi kuingia madhabahuni na akahutubia ama akahubiri. Injili ya watu wa kale ilikuwa ni kwamba mwanamke akae chini, anyamaze, atulie, mwanaume akaweze kuhutubu. Lakini wakati huu tunashukuru Mungu, maana Mungu ameondoa hizo sheria, watu huingia madhabahuni wakahubiri na watu wakabarikiwa. Tunaona kwamba mama huyu huyu kimbelembele chake hufanya watu wakapata sifa. Tunaona hata ukisoma Matthew 28, maandiko yanasema ilipofika siku ya juma alfajiri, Martha na Mariamu walikimbia mbio kule katika kaburi. Walikuwa ni wamama wa kwanza kukimbia katika makaburi, wababu amelala, lakini kwa sababu ya ile kubeba mzigo ya ndugu yao, kubeba mzigo ya mwana wao, wakaenda kaburini na wakaona jiwe limevingishwa pale. Kuonyesha kwamba mwanamke anapopewa kipao mbele, anapopewa hutuba, anapopewa mstari wa mbele, kujua kwamba kuna roho Mungu anamtumia, basi kanisa litafika mahali.
Na je, ni mabadiliko gani mwanamke anaweza akayaleta katika Injili ama pale kanisani anaposhiriki?
Mabadiliko ambayo naweza kusema sasa ni kwamba mwanamke anapokuwa anachukua hatua ya uombezi, atabadilisha hata jamii yake. Ana nafasi ya kumkaribia Mungu kwa haraka na ni kupitia kwa roho wa Mungu tu. Kazi nyingi wanawake wanazifanya. Unakuta kwamba ilikuwa kazi hii mwanamke hafanyi, ina aibu kazi hii. Utakuta wakati wanawake wanapanda ngazi wakifanya kazi za labda kuangalia mambo ya moto, kuangalia mambo, kupeleka matingatinga, kupeleka yani kazi ambazo ni nyingi. So mwanamke hata wanapoajiriwa wakiwa wanajua kabisa hata kama itakuwa ni 50-50 basi itakuwa ni vizuri. Na hata hawa wahudumu katika kanisa kama kuna wanawake pia, naamini kabisa mwanamke ataleta mwanamke mwenzake kanisani. Mwanamke anapohubiri pale katika pulpit, mahubiri yanapohubiriwa kiasi ya kwamba wamama wapate hiyo injili, watarudi na kuwaleta mabwana zao ndani ya kanisa.
Kumbuka ya kwamba walioshuhudia wa kwanza kufufuka kwa Yesu walikuwa wanawake, na hata walioeneza habari za ufufuo wa Yesu walikuwa wanawake kama ilivyonakiliwa katika Luka 24:1-10. Je, wewe kama mwanamke umechangia lipi katika kuujenga mwili wa Kristo? Mimi ni msimulizi wako Janet Mumbi.
Wanawake ni nguzo kubwa, tukiamua mambo yote tunaweza.